Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Hayya 'ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا قد فاز المتقون. يقول الله عز وجل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول أيضا جل جلاله وجل ثناؤه وجل كبرياؤه وعظمه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول أيضا وهو أصدق القائلين الله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, enyi waja wa Allah aliyewachagua Allah kuidiriki Ramadhan, ninawahusia kama vile ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu dhaifu iliyojaa mapungufu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Eleweni enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi ni wajib na ni jambo la lazima, na ndiyo jambo pekee litakalompa mwanadamu fursa ya kupata nafuu na salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akiwa mwanadamu hatajivalisha vazi hili la uchamungu, basi hawezi kupata salama katika maisha yake ya dunia, hata katika maisha ya milele mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa minal khasirin. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tushikamaneni na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ili tuwe ni wenye kupata maisha yaliyokuwa bora duniani na maisha yaliyokuwa bora mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jambo hili la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea saumu ya Ramadhan ili tuweze kubadilika na kuwa wacha Mungu, na ucha Mungu huu uwe ni sababu ya sisi kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa nyie kufunga, mmelazimishwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa kufunga waliokuwepo kabla yenu, la'allakum tattaquna, ili nyie mupate kuwa wacha Mungu. Kuletewa Ramadhan na mwezi huu wa Ramadhan na somu ya Ramadhan ni fursa yetu sisi kubadilika kwenda katika ucha Mungu, Kuachana na yale ambayo tulikuwa tumeyazoea katika mambo ambayo ni ya laghau, katika mambo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi watukufu wa Islam, Ramadhan fursatun faghtanimha. Ramadhani ni fursa ya kipekee, ni fursa adhima, adimu, maalumu, muhimu. Faghtanimha, itumie vizuri ili uweze kufaidika nayo. Itumie vizuri fursa hii ili uweze kufaidika nayo, kwani si kila mtu aliidiriki Ramadhani anaweza kufaidika na Ramadhani. Wewe usiwe katika wale mahrum wenye kuharamishiwa kuipata Ramadhani kwa maana ya kufaidika na Ramadhani. Wewe kuwa ni katika wale ambao wamefaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Innaha, hakika ya hii fursatun nadira, ni fursa ambayo ni nadira kuipata na ukaweza kuitumia vizuri. Hiya fursatun, hii ni fursa allati kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yatamannaha, ambayo alikuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam anaitamani na kila wakati anaiomba iweze kumfikia akiwa hai aweze kuitumia vizuri. Falidhalika, na ndio maana mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa anafanya maandalizi maalumu kwa ajili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuwabashiria waja wa Allah na wafuasi wake kwamba jamani, Ramadhani inakuja, kila mmoja ajiandae kuipokea Ramadhani na kuitumia Ramadhani ili aweze kufaidika nayo. Ramadhani ni mwezi wa mabadiliko. Ramadhani ni fursa muhimu mno, faktanimha. Inashangaza Muislamu anaingiliwa na Ramadhani, habadiliki chochote mpaka inatoka Ramadhani, hakuna kilichobadilika isipokuwa tu ni kwa sababu alikuwa hali mchana wala hanywi mchana, basi anajizuia kula na kunywa tu, lakini katika matendo yake yote aliyokuwa anayafanya katika miezi mingine ya kawaida alikuwa anayoyafanya ameyazoea, ndiyo anayoyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utamkuta katika vijiwe vyake vile alivyokuwa anaishi na michezo waliokuwa wanacheza, bali katika laghau alizokuwa nazo, miziki na mambo mengine, ndiyo yale yale anayoishi nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watukufu wa Islam, ikiwa hali ni hii, basi anayefanya hivi hatakuwa ni mwenye kufaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu utatoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa hujabadilika chochote, na unaingia katika Shawwal wa Dhulqa'da wa Dhulhijja wa Muharram na miezi mingineyo ukiwa hujabadilika chochote, na Ramadhani ililetwa ni fursa ili iweze kukubadilisha. Subhanallah, anasimulia mmoja katika madaia, katika walinganizi, anasimulia kisa cha kijana aliyekuwa lam yatajawaz an 17 min umrihi, hajapituka, hajazidi miaka 17 katika umri wake. Kijana huyu aliyekuwa anapatikana katika mji wa Kahira nchini Masri, katika nchi ya Misri, kijana aliyekuwa hajavuka miaka 17, kijana aliyekuwa amezama katika upotevu, aliyekuwa amepinda mpaka mtaani anajulikana kwamba huyu kijana amepinda, mpaka wazazi wake wananyanyua mikono wanasema, tumechoka sisi kuelekeza, tumuache huyu dunia imuelekeze. Subhanallah, watukufu Islam, kijana huyu inakaribia Ramadhani, Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia taufiki ya kuanza kubadilika. Baada tu ya kuambiwa Ramadhani inakuja, kijana yule alipata uchamungu katika nafsi yake, akaanza kubadilika kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku chache kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisa cha ajabu mno, Allah subhanahu wa ta'ala anapoweza kumnusuru mja wake na kumbadilisha. Kijana akaonekana kwa kuja Ramadhani akaanza kubadilika. Kijana huyu alipoanza kubadilika, inaingia Ramadhani, akaanza kufunga, akafunga. Lakini cha kushangaza, kijana huyu akawa na imani ya hali ya juu. Alichokifanya kikashangaza wengi katika mji wa Kahira nchini Misri. Akaanza kufunga na kuhudhuria katika vikao vya kheri, durusi mbalimbali. Lakini ukikaribia muda wa kufuturu, alikuwa katika pesa yake chache aliyokuwa nayo ananunua tende pamoja na zabibu na keki.
Akishanunua vile, anakwenda katika sehemu moja ya keep left, sehemu ambayo ilikuwa kuna mataa yale ya trafiki yanayozuia magari ya huku ya huku kama ilivyokuwa kawaida. Akifika pale, kwa sababu ni sehemu yenye msongamano, anaanza kugawa katika wale waliosimamishwa kwenye magari, anaanza kuwagaia zile tende ili waweze kufungua. Anawafuturisha waliofunga, anawagaia huku na kule, anawagaia, akimaliza wa huku anakwenda kule, mpaka inaadhiniwa adhana, anakimbia msikitini, anakwenda kuswali na yeye anafungua. Somo ya kwanza alifanya hivyo, somo ya pili, na akawa anastakiri na tendo lake hili la kuwafungulisha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala waliokuwa wamefunga. Na sote tunajua fadhila za mwenye kumfungulisha mtu ambaye amefunga. Kijana huyu aliyebadilika kwa ghafla akawa ameshikamana na amali hii pamoja na kuhudhuria katika vikao vya kheri. Lakini kilichoshangaza watukufu wa Islamu, halikufika kumi la pili, kijana huyu wakati yupo katika kazi yake anawagaia watu futari, anawagaia watu tende, watu waliosimama katika kiplefti, katika eneo ambalo linakuwa watu wengi wanasongamana na watu wengi wanakuwa wanakimbilia majumbani kwa ajili ya kwenda kufuturu, kama ilivyokuwa kawaida hata katika nchi zetu hizi. Kaangalie muda wa magharibi, barabara zinapokuwa bizi, kila mtu anakimbilia katika sehemu yake ya kwenda kufuturu. Basi anawagaia tende, anawagaia zabibu na anawagaia keki ambazo kanunua ili waweze kufungua na wafike wakiwa wameshafungua somo yao waliokuwa wameifunga. Wakati anatekeleza amali hii iliyokuwa ya kheri, ghafla lilitokea gari lililofeli breki likamgonga kijana huyu na kumsaga moja kwa moja. Kijana huyu akafa akiwa amefunga, akafa akiwa anagawa futari, anawafuturisha waliokuwa wamefunga. Kijana baada ya kubadilika hakuchukua hata mwezi mmoja, akaaga katika dunia hii, akawa ni mwenye kuondoka. Lakini kwa masiku machache aliyopata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kijana akawa ni katika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewateua na amewachagua, kama vile alivyosema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam katika hadithi aliyoipokea sahabi mtukufu Anas ibn Malik, na al-Imam Tirmidhi akasema hadithun hasanun sahihun, hadithi ni nzuri na haina shaka kabisa ni sahihi. Hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha arada Allahu bi'abdin khaira, pindi Allah anapompendelea mja wake khairi, istaqbalahu, Allah huwa anamtumia mja wake huyo. Allah anamchagua mja wake anapompendelea kheri, istamalahu, Allah anamtumia mja wake huyo. Masahaba wakashangaa, wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fa kaifa yastamiluhu ya Rasulullah, ni vipi Allah anamtumia mja wake anayempenda katika mambo ya kheri, vipi anamtumilia? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, yuwaffiquhu fil amali, yuwaffiquhu liamalin salih, anamuwafikisha yeye kutenda jambo lililokuwa jema, kabla almauti, kabla hajafikwa na mauti, kabla muda mdogo hajafikwa na mauti. Allah huwa aliyemchagua katika mambo ya kheri, Allah anamuwafikisha kufanya mambo ya kheri, akafa katika tendo lake hilo la kheri. Ukimwona mtu hivyo, ujue huyo amechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah amemteua katika majambo haya ya kheri, kwa sababu amekufa katika jambo lililokuwa la kheri. Ewe kijana, kwa nini usibadilike katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa nini uendelee kubakia kama ulivyokuwa kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Elewa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema sabiqu fasabiqu ila alkhairat, fastabiqu alkhairat, shindaneni katika majambo ya kheri. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine Allah anasemaje? Anasema wasabiqu, na shindaneni, shindaneni katika nini? Wasabiqu ila maghfiratin min rabbikum. Katika aya nyingine anasemaje? Wasari'u, fanyeni haraka kukimbilia nini? Ila maghfiratin min rabbikum, katika kutafuta msamaha wa Mola wenu, katika yale mliyoyachuma katika madhambi, katika yale mliyokuwa mnamkosea, msilale, Ni haraka, kwa sababu almautu yati baghtatan, mauti huwa yanakuja ghafla, na kila mmoja wetu hajui ni siku ngapi amebakisha katika maisha yake ya duniani. Hivyo tunatakiwa tufanye haraka. Hebu zichunguze aya hizi Allah subhanahu wa ta'ala anazotuhimiza katika majambo ya kutafuta maghfira, katika mambo ya kutenda yaliyokuwa ya kheri. Allah ni jinsi gani anavyotuhimiza tufanye haraka. Idha nudiya lis-salati min yaumil jum'ati fas'au, pindi inapoadhiniwa adhana kwa ajili ya swala ya Ijumaa, nendeni haraka. Allah anapotaja katika mambo ya kheri huwa anatutaka tufanye haraka, tusichelewe, kwa sababu hujui ni muda gani umebakisha katika umri wako. Lakini Allah anapotuzungumzia mambo ya duniani anatuambia kwa kauli zenye nyepesi nyepesi tu, wala tansa nasibaka mina dunia, fanya yote lakini usisahau bado uko duniani. Kwa hiyo dunia yako pia nayo usisahau. Kalima ambayo haikuhimizi kukimbilia, inakutaka tu ujue ya kwamba uko duniani, kwa hiyo utafute riziki ya kula pale na pale. Lakini katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Famshu fi manakibiha wakulu min rizqihi, tembeeni katika migongo ya ardhi, tembeeni katika maeneo ya ardhi, wakulu min rizqihi, na mle katika riziki yake. Allah katika kuikimbilia riziki, katika kuitafuta riziki, anatuambia famshu. Almashu, mashu ni kutembea taratibu. Anasema famshu fi manakibiha, tembeeni katika mgongo wa ardhi, wakulu min rizqihi, na mle katika riziki yake mtakayoipata. Katika kutafuta riziki Allah hakutuambia wasabiqu, hakutuambia wasari'u, hakutuambia sari'u, kwa sababu kila mtu anayo riziki yake ambayo amepangiwa, na kwa sababu kutafuta riziki ni jambo ambalo an-nafsu tashtahi, nafsi yenyewe haingoji kuhimizwa, nafsi yenyewe inapenda. Nafsi haitaki kuhimizwa katika majambo ya kutafuta riziki. Kila mmoja anahangaika. Wako watu wanaamka alfajiri saa 10 kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki. Kuna mtu anatoka nyumbani saa 1 anarudi saa 3, saa 4 kwa sababu ya kwenda kutafuta riziki, na wala hachoki huyu, na kesho anatoka, kesho kutwa anatoka, mwezi mzima mfululizo anatoka katika hali kama hiyo, wala hachoki, kwa sababu haya ni mambo ya kidunia, mambo ambayo nafsi inayatamani na inayataka. Lakini unapokuja kwenye mambo ya akhera, mambo ambayo yanakunufaisha wewe katika leo na kesho, yanaweza kukutengenezea mahusiano mazuri wewe na Mola wako, nafsi inakuwa ni nzito. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kila anapotuhimiza anatumia kalma za kutuhimiza tufanye haraka. Allah anasemaje? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Allah anatuambia sari'u, kimbilieni, msingoje, fanyeni haraka, usiangalie wenzio wanajitahidi kiasi gani, kimbia, yakimbilie maghfira ya Mola wako. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, na kimbilieni vile vile kuitafuta janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, janna ambayo ardhuha as-samawati wal ardh, upana wake ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, pepo hiyo imeandaliwa kwa wale ambao ni wacha Mungu. Wacha Mungu ndio walioandaliwa pepo hii. Watukufu wa Islam, Ramadhan ni fursatun fagtanimha, Ramadhani ni fursa adhim, tuitumie vizuri, usiisahau hata kidogo. Unachokiweza kukifanya kifanye, kwa sababu ukipita Ramadhani hujafanya utakuwa wewe ni maharumu, ni mtu ambaye ulizuiliwa neema mbalimbali zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri ad-din wad dunya, thumma as-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wat-tabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, ikhwa al-ajilla, enyi ndugu zangu, eleweni Ramadhani ni fursa, tuhimizane kuitumia vizuri. Ipinde nafsi yako ionyeshe mabadiliko.
Yale uliyokuwa umeyazoea katika mambo ya laghau. Tukizungumzia mambo ya laghau, ni mambo ambayo hayajadhihiri moja kwa moja madhambi yake. Yaani inawezekana si mambo ya madhambi moja kwa moja, lakini yanakupotezea muda. Ni mambo ambayo hayakuingizi katika kupata thawabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, yanayoweza kuyapumzisha, yapumzishe katika kipindi hiki. Achana nayo, yapumzishe, yatakupotezea muda. Na Ramadhani si muda wa kupoteza, hakuna hata dakika moja ya kupoteza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watukufu wa Islamu, ili ufaidike na mwezi mtukufu wa Ramadhani, hakikisha baada tu ya kwamba unafunga, hakikisha unasimama na usiku, unaswali sala za usiku. Na sala ya usiku iliyohimizwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ashaddu ijtihad, kwa kuhimizwa tena mtu akatakiwa ajitahidi asikose hata kidogo, ni salatu tarawih, sala ya tarawih inayoambatana na witri. Muislamu, unakosaje kuswali tarawih katika mwezi wa Ramadhani? Tarawih inapatikana mwezi mmoja tu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi hakuna katika miezi 11 tarawih. Haikujengi hamu ukasema mimi katika mwezi wa Ramadhani ninaambatana na tarawih, siachi. Tembea katika misikiti yetu, katika maeneo yetu, uangalie uchache wa watu wanaoswali tarawih. Wallahi, ukiangalia katika mitandao ya kijamii, wakati mwingine ukiangalia katika maeneo ya wenzetu watu wanaposwali tarawih, wakuta msikiti umejaa kama swala ya Ijumaa. Msikiti umejaa, watu wako katika qiyamul lail, salatu tarawih. Nenda katika maeneo yetu uangalie vijana walivyojisahau. Mtu hana sababu yoyote, lakini kuswali tarawih hasali. Tena tarawih zetu ambazo tunaziswali kwa wepesi, tena kwa muda mdogo, na pia mtu inamshinda, anaacha kuswali sala ya tarawih. Usiache kuswali sala ya tarawih. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema, man qama ramadhana, yoyote atakayesimama katika kisimamo cha tarawehe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, imanan wahtisaba, akiwa na imani na kutarajia malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atafutiwa madhambi yake yote yaliyopita kabla ya hapo. Dhambi yote uliyoyafanya atafutwa. Unaiacha kijana Uislamu, unaacha fursa kama hii wakati wewe mwenyewe unaijua nafsi yako, mchana usiku unamwasi Mola wako, halafu unaacha vifutio kama hivi vinapita bure bure ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu tu ya uzito. Umeshapiga futari yako, unaona nikae msikitini hapa nianze kurukuu na kusujudu. Unaenda kutafuta sehemu, mnaanza kupiga stories zisizokuwa na maana. Yalaiti ungetumia lisali moja kwa kubakia msikitini na kusimama na watu katika qiyamul layl, salatu tarawih, basi ingekuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi yako. Wengine wanasimama rakaa mbili, rakaa tatu, wamechoka, wanaondoka. Hivi ni kweli umechoka rakaa mbili, rakaa tatu, rakaa nne, rakaa tano? Ni kweli umechoka? Kama umechoka sawa, lakini unaiendekeza nafsi yako, utakuja kujuta hiyo siku. Wakati mwingine nafsi inatakiwa uipinde na kuilazimisha. Haya mambo si ya mchezo mchezo, watukufu wa Islam. Hawa unaosikia leo tunasema radhiyallahu anhum, walifanya mambo ya kushangaza. Mfano Uthman ibn Affan, kila siku alikuwa anaumaliza msahafu mzima anausoma kila siku. Angalia mtu huyu alikuwa anajishughulisha kiasi gani katika kuitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila siku anausoma masahafu nzima anaisoma. Sisi ni nani anaisoma Qur'an akamaliza mara mbili mara tatu kwa Ramadhani nzima? Au basi hata Ramadhani nzima uwe umemaliza masahafu hata mara moja? Ni nani? Ni wachache sana, ni wachache mno. Watukufu wa Islam, tusipoteze fursa kama hizi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema atakayesimama pamoja na imam katika swala ya tarawih mwanzo mpaka mwisho, ukasimama naye imam ukaswali mwanzo mpaka mwisho mpaka mnamaliza, basi mtu huyu anaandikiwa ni kama amesimama usiku mzima kwa kufanya ibada. Wewe umemaliza saa 3:30, saa 3:40, saa 4 umemaliza tarawehe yako, ukaenda zako ukalala, unahesabika wewe uko katika qiyamul layl ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Malipo kiasi gani haya unapata? Unahesabika usiku mzima ule wa Ramadhani wewe umeufanyia ibada kwa wewe kusimama qiyamul layl, salatu tarawih pamoja na imamu mwanzo mpaka mwisho.
Usijipinde ukasimama na imamu mwanzo mpaka mwisho, waswali rakaa mbili rakaa tatu, waona haishi, huyo unakwenda zako kucheza karata. Watukufu Islam, Ramadhani ni fursa, tuitumie vizuri, tutakuja kujuta. Tusome sana Qur'an. Ni sawa unaijua huijui, jipinde, tafuta mtu akusomeshe. Huu ni mwezi wa kusoma sana Qur'an. Wema waliopita walikuwa wanafunika vitabu vingine vyote, wanadili na Qur'an, na ndio maana walikuwa wanaisoma mara. Mtu wako waliokuwa wanaisoma siku tatu mtu kamaliza masahafu, wengine siku 7 mtu kamaliza masahafu, wengine siku 10 mtu kamaliza masahafu, wengine almuhimu mtu anajitahidi kila siku anaisoma Qur'ani kwa kadiri ya uwezo wake. Usiache, hata kama na wewe ndio mwanzo unajifundisha. Huu ni mwezi wa Qur'an, pambana na Qur'an. Tafuta Qur'ani usome, tafuta mtu akudarasishe, tafuta juzuu, soma zile ambazo unazijua, lakini kwa kuzirudia rudia. Poteza muda wako katika kuisoma Qur'ani, ndio utakuja kujua kwamba kuna faida ya hicho utakachokifanya siku ambayo litafunga jicho lako na utasafiri kutoka katika maisha ya duniani kwenda katika maisha ya akhera. Katika jambo ambalo usiliache ni lile ambalo kijana alilifanya, iftaru saim, kupia sana kumfuturisha aliyefunga. Tenga 2000 yako, 1000 yako kila siku, hata 500. Nunua kitu kidogo cha kumfuturisha aliyefunga. Tegea muda wa kufuturu, mlishe aliyefunga. Usigombanie watu, wewe usigombanie tende za watu. Hao watu wanatafuta fadhila zao. Wewe je, hutaki fadhila hizi? Hebu chukulia mtu kila siku anawaletea tende, anawafuturisha msikiti mzima, yeye anajipatia fadhila kiasi gani? Unasubiria kila siku wewe ufuturishwe tu, ufuturishwe tu. Kumbe na wewe unaweza kwenda ukanunua robo ya tende ama pakti ya tende ya shilingi 500, ukaja ukawagaia tumba mbili mbili waumini Waislamu waliokuwa wamefunga, na wewe umeshapata fadhila iliyokuwa kubwa. Ukaenda mbali kama una uwezo mkubwa, ukachukua iftari kabisa, ukampa mtu akaenda akafuturu na watoto wake majumbani. Utakuwa umefanya jambo kubwa, kwa sababu usije ukamfuturisha tu baba wakati ana watoto wake huko nyumbani, pengine hawajui hata chakula siku hiyo. Kwa hiyo kama una uwezo ukamtafuta uliyeona huyo ana haja ya kusaidiwa, ukaweza kumfuturisha siku moja, siku mbili, siku tatu, wewe utakuwa umepata fadhila. Ramadhani moja utakuwa ni zaidi ya mara moja katika malipo uliyoyapata. Yaani malipo ya Ramadhani wewe utakuwa umeyapata maradufu, kwa sababu ukimfuturisha aliyefunga, basi malipo yake unapata kama ya yule aliyefunga. Yaani wewe unapata malipo yako na yale malipo anayoyapata aliyefunga nayo unayapata. Hivyo unapata malipo yako mara mbili. Ukimfuturisha watatu, wanne, watano, unakuwa umepata malipo mengi kiasi gani? Watukufu wa Islam, tusipoteze fursa zetu. Hii Ramadhani tulionayo, kwanza inawezekana tusimalize tukiwa tuko hai, lakini tukimaliza inawezekana isije tena sisi tukiwa tuko hai. Ikija tukawa ni wenye kutajwa kama wale wengine ambao wanatajwa. Tuitumie vizuri fursa hii kwa ajili ya kutafuta fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukithirishe kutafuta msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukithirishe kusema istighfar, astaghfirullah al-aliyyul azim. Tumuombe sana Allah msamaha. Tusimame usiku kwa ajili ya kuomba msamaha, mchana omba msamaha, kithirisha dua. Aliyefunga anajibiwa dua yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika watu watatu ambao dua zao zinajibiwa ni mfungaji mpaka atakapofungua. Omba sana dua, kaa msikitini, fanya itikafu. Dumu sana kukaa misikitini. Wenzetu walikuwa wanakimbia maeneo yao wanakaa misikitini, wakiulizwa wanasema tunazilinda somo zetu. Wallahi, anayekaa msikitini anailinda somo yake. Lakini wewe unayezunguka zunguka huko katika manjia, huna sababu yoyote, wasema wapoteza muda, unaipeperusha somo yako, unaipunguza thamani yake. Kuna durusi mbalimbali leo zinafanyika. Ukiangalia wanaokuja ni wale wale ambao pengine kabla ya Ramadhani ulikuwa nao katika darsa, wawili watatu. Basi mpaka katika mwezi wa Ramadhani Waislamu tunashindwa kubadilika, kuhudhuria katika vikao vya kunyanyua imani zetu, vya kujua mambo yanayotakiwa sisi tuwe nayo katika mwezi wa Ramadhani na nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutakuwa ni katika mahrumin, katika wale walioharamishiwa kupata fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atulinde. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ighfir lana dhunubana وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. فأقم الصلاة.
Allahu Akbar.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.